Kwanza niseme pole kwa Watanzania wote kwa sababu ni msiba mzito sana kwa Watanzania wote. Lakini binafsi mimi nasema msiba huu kwangu mimi ni pigo kubwa sana kwa sababu nimefanya kazi kuwa msaidizi wa Mheshimiwa Rais kwa kipindi chote. Na aliniamini kufanya kazi kuhudumu katika ofisi yake nikiwa msaidizi wake wa karibu. Wizara ngumu, wizara yenye changamoto nyingi, lakini amenipa dhamana hiyo katika kipindi chake cha kwanza na kipindi chake cha pili. Na unaona mapinduzi makubwa yamefanyika ndani ya nchi yetu, hasa katika swala zima la ujenzi wa miundombinu mbalimbali ya sekta ya afya, elimu na swala zima la miundombinu ya barabara, lakini kuwawezesha wananchi kiujumla. Kwa hiyo binafsi kwangu mimi nasema kwamba ni pigo kubwa sana, na tutaendelea kuhakikisha kwamba tuna muenzi Mheshimiwa Rais kufanya kazi ile ambayo yeye alitarajia Watanzania waweze kuipata. Kwa kweli mimi binafsi lazima niwe mkweli. Toka nianze kufanya kazi na Mheshimiwa Rais sijapata kipindi nilichokuwa ni kwamba niliogopa kuna siku napoteza nafasi yangu. Kwa kweli nizungumze ukweli, haikuwahi kutokea katika moyo wangu. Na kwa sababu nilikuwa najua kwamba kazi hii Mheshimiwa Rais ameniamini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa nilikuwa najua kwamba nafanya kazi kwa ajili kama ni ibada kwangu kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo hofu hiyo nilikuwa sina. Nilichokuwa nafanya ni kwamba ni kumtii Mheshimiwa Rais, kufuata maelekezo yake na kufanya kazi kuwahudumia wanyonge. Hii ndio ilikuwa ndio ajenda yangu kubwa. Kwa hiyo muda wote nilikuwa naona moyo wangu umejaa na amani. Na watu wakitaka kulijua hilo, ni siku tulipozindua stendi ya Magufuli pale nikasema, Mheshimiwa Rais, hata kama hujaniambia, lakini nataka stendi hii iitwe kwa jina lako. Ingekuwa mtu mwingine muoga asingethubutu. Mji wa serikali pale Dodoma. Nikasema Mheshimiwa Rais, mji huu hapa Dodoma unakojenga nyumba za ofisi za serikali tuite Magufuli City. Leo hii pale Dodoma mji ule wa serikali unaitwa Magufuli City. Kama ningekuwa kiongozi muoga nisingekuwa na mitazamo hiyo. Nilichokuwa naamini kwamba nitekeleze maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lakini nikijua kwamba kazi hii ni ibada kwangu, kuwahudumia wananchi. Rais amenituma, Rais ameniamini, nisonge mbele. Hiyo ilikuwa ni ajenda yangu kubwa, na ndio maana leo hii kwangu mimi ni majonzi, kwa sababu nilikuwa na mtu ambaye kwangu mimi ilikuwa ni sehemu ya kiigizo chema katika kufanyaji kazi. Tutegemea uza zaidi zaidi, kwa sababu ninajua kwamba katika kipindi cha sasa hivi kwamba mimi binafsi nategemea kwamba nifanye kazi zaidi ya mwanzo, kwa sababu ni kipindi ambacho tunatakiwa tumuenzi Mheshimiwa Rais, na kumuenzi lazima tufanye above standard ili mradi yale aliyokuwa anataka yaweze kutimilika. Kwa hiyo kwangu mimi, na ninafahamu Mama Samia ni mzoefu na amekuwa na Mheshimiwa Rais kama ni msaidizi wake kipindi vyote. Kwa hiyo ni mtu ambaye sio kama ni mgeni katika eneo hilo, ni mtu ambaye anajua maono yote ya Mheshimiwa Rais alikuwa anayataka, na yeye alikuwa ni mshauri wa karibu. Kwa hiyo mimi naamini Watanzania tunaenda kuenda katika njia sahihi, na mimi binafsi niko committed kuhakikisha kwamba tunafanya kazi yote tena juu ya viwango kwa ajili ya kuhakikisha tuenzi Mheshimiwa Rais, lakini tumsaidie sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kutimiza malengo yake.